Kabla hujamwaga maji kusafisha kabisa na banda lako na maji masafi yenye sabuni, unatakiwa ufagie kwanza kinyesi hichi kikiwa kikavu ndio ukitoe, na ukishamaliza kukitoa unakikusanya vizuri, unakiweka kwenye mfuko wako kama hivi, unakikusanya vizuri, unatoa uchafu, unakichambua, kinabaki kama kinyesi kilivyo, ndo unakiweka kwenye mfuko. Maana hiki kinyesi pia ni hela, hichi kinyesi pia ni hela. Unakiweka kwenye mfuko kama hivi, kwenye mfuko, alafu unaenda kukianika sehemu ambapo kuna jua. Hii mbolea iliyobaki iliyochanganyikana na maji unaweza ukaikusanya ukaenda ukamwaga kwenye mmea wako. Pia ni mbolea hii, mbolea nzuri sana. Unakusanya vizuri, ndio unamwaga, unaweka kwenye dumu lako. Kama kwa mfano hapa nina dumu na dumu japo limekaribia kujaa hapa, natakiwa nifanye mavuno. Natakiwa ufunge kabisa ili usiweze kutoa wala kuingiza hewa. Kwa hiyo unafunga kabisa, unafunga kabisa. Baada ya masaa matatu unarudisha tena, unakinga. Baada ya masaa matatu una. Kwa majina yangu naitwa Evangelist C Medad, natokea mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania, wilaya ya Hai. Na nilipata taarifa kuhusu ufugaji wa sungura kupitia channel moja ya YouTube ya SAORE. Nikawa nimekuwa interested. Ikabidi niwatafute kwa namba zao, nikawatafuta wakanikaribisha ofisini kwao, tukafanya mazungumzo. Kwa kweli nilifarijika kutokana na maelezo yao. Ikabidi nijiunge, nikachukua sungura mmoja kama unavyomuona hapa, nikamchukua sungura mmoja jike, wakanipa na dume. Na tunaingia contract ambayo ni ya mwezi mmoja, na utazalisha na soko linakuwa ni wao wenyewe. Wewe utazalisha bidhaa utakazozipata unawapelekea wao, ambayo ni mkojo, sungura wenyewe, watoto na kinyesi pia. Kwa hiyo nikatuma advance kwa hiyo kwa hao SAORE, wakanitumia fundi, wakanijengea banda. Baada ya banda nikatoa taarifa kuwa banda lishakamilika, ndo wakaniletea sungura. Nikamalizia na ile kiasi kilichokuwa kimebakia, ndo nikaanza uvunaji. Na nadhani leo ndo siku ya kwanza ya mavuno, miezi mitatu hapa na watoto wa mwezi mmoja, miezi miwili na miezi mitatu. Kwa hiyo nadhani leo ndo siku ya mavuno, natarajia nipeleke kuvuna SAORE ofisini kwao. Nikiamka asubuhi na kagua kwanza sungura, na wakagua sungura kama kuna aliyeumia, maana wana tabia ya kugombana, na kama kuna mgonjwa, kama kuna aliyezaa. Na baada ya kuwakagua ndo nafanya usafi wa banda, natoa ile mkojo ambao ulikuwa nimeukinga usiku na uweka kwenye dumu lake, na baada ya hapo na collect ile kinyesi na kiweka kwenye jua ili kikauke vizuri kwa ajili ya soko. Na baada ya hapo nawawekea chakula ambayo ni rabbit pellet. Wakimaliza hiyo rabbit pellet ndo nawawekea majani. Majani wanakula aina nyingi ya majani, kuna michunga, mashona nguo, kuna majani ya viazi vitamu, sukuma wiki, yapo majani mengi. Kwa hiyo nawawekea, wakishamaliza unatakiwa wawekee kiwango chochote, yani wawekee wale hadi wasaze, tunasema wale hadi wasaze.
Wabakishe, ndio utajua kuwa sungura wameshiba. Sio unawekea alafu unakuta washamaliza, mara unawekea tena, nawekea. Na mkojo ile mchana, ule mkojo nao kusanya mchana na jitahidi ni ukusanye ndani ya masaa 3. Kila baada ya masaa 3 na utoa pale. Nikishautoa pale naweka kwenye dumu langu na hakikisha nimefunga kabisa. Alitoi na kuingiza hewa. Nafunga kabisa, na baada ya hapo narudisha kile chombo changu pale kwenye gutters kinaendelea kukinga. Nadhani ndio hivyo. Katika huu ufugaji wa sungura, maana ni ufugaji wa kibiashara. Tangia nimeanza kufuga sijavuna sungura, ila kuna mkojo. Mkojo ukishafika tu hata dumu moja unaruhusiwa kupeleka SAORE wakapima. Mimi nilipeleka mkojo wangu wa kwanza ikakutwa ni grade B, ambao grade B ni lita moja ni 5,000. Kwa hiyo zile ilikuwa lita 20. Zilikuwa lita 20 ambao nilipata shilingi 100,000 kwa ajili ya niliendeleza mradi wangu. Pia mimi bado ni bachelor. Kwa hiyo familia bado baba na mama wananitegemea. Niliwawezesha kidogo kwa hela niliyokuwa nimeipata, nikawatumia kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo nanufaika hivyo, na nadhani nitaendelea na huu mradi, maana naona una faida nyingi. Pia kinyesi kina faida, kinyesi 350, na sungura wenyewe kilo moja 10,000. Kwa hiyo una faida. Ufugaji wa sungura sio complicated sana kusema utatumia muda mwingi ukiwa kwenye sungura. Unaweza uka asubuhi ukaamka ukafanya usafi kama nilivyoeleza, unafanya usafi, ukimaliza unawekea chakula, alafu pia ukaendelea na mambo mengine. Kama una kazi nyingine unaweza ukaendelea, sio muda wote utakao unaangalia sungura, hapana. Na pia ni rahisi kuwahudumia, gharama zake za kuwahudumia sio kubwa. Maana chakula wanachokula sungura 100 anaweza kula ng'ombe mmoja. Kwa hiyo nadhani sio gharama. Chakula majani wanakula majani kidogo sana. Pia ile chakula chake cha kunenepesha ni kidogo, ambapo sungura mmoja na watoto wake wa mwezi mmoja, miezi miwili na miezi mitatu wana uwezo wa kula ndani ya mwezi mmoja, ambayo ni kilo 25 wanakula kwa mwezi mmoja wote. Kwa hiyo sio gharama, na kile chakula mfuko mmoja unanunuliwa kwa shilingi 30,000. Kwa hiyo sio gharama kulingana na faida iliyopo kwa hao sungura. Katika ufugaji wa sungura kuna changamoto pia, lazima kwenye biashara lazima upitie changamoto. Na sungura changamoto yao hasa ni magonjwa. Na hiyo inatokea kama hujazingatia yale masharti tuliyopewa na SAORE, ambayo ni pamoja na usafi wa banda. Usipofanya usafi wa banda, wale sungura wanakuwa na utitiri, kwa hiyo wanakuwa wanakufa. Kwa hiyo utapata hasara ambayo utazalisha mkojo wa kutosha, utazalisha kinyesi cha kutosha, pia hautakuwa na vifaranga vya kutosha. Changamoto nyingine ni ubora wa mkojo. Mkojo wa sasa pia una changamoto katika ukingaji wake. Unatakiwa uzingatie sasa usafi. Usipozingatia usafi tu inakula kwako, ambapo mkojo utakuwa na grade isiyofaa, na mkojo huo wanapima kwa grade nadhani 5, ambapo ipo grade A, grade B, grade C, grade D na grade E. Ambapo grade A ni shilingi 10,000. Kama umezingatia usafi utatoa mkojo ambao ni mzuri, ambao utapata grade A. Na kama so vizuri sana utatoa grade B ambao ni 5,000. Na kuna grade C ambao ni 2,000, grade D ambao ni 1,000 na grade E ambao ni shilingi 500. Kama hapo ulikuwa uzingatii kabisa ndo unatoa hiyo grade E ambayo ni shilingi 500. Kwa hiyo kama muda wote umekinga na sungura umemnunua kwa hela hiyo 440,000, alafu ukapeleka mkojo wako ukakuta una grade E kwa shilingi 500, lazima hiyo utaona ni changamoto. Itakuvunja hata moyo kwenye ufugaji. Kwa hiyo itakuwa changamoto kiasi fulani. Mkojo, kwa upande wa mkojo unaweza ukavuna kabla hata ya miezi 3. Ukiwa nao tu kiasi wewe unachoweza kuona, Unataka hela, unaenda kuvuna. Ila kwa upande wa sungura mavuno yanafanyika baada ya miezi 3, ambapo ndo natarajia nikavune leo, nipeleke sungura wangu, kuna na mkojo pia na kinyesi, nipeleke pale nipate hela. Tangia nilipoanza hadi nilipofikia, kwa mara ya kwanza anazaa sungura alizaa watoto 8. Nilibahatika kukuza watoto 7, ambaye mmoja alipata changamoto kidogo akawa amekufa. Na mara ya pili, maana kila anapozaa, kila uzao anaongeza idadi. Mara ya pili nikapata watoto 12 na walikuwa wote, na mara ya tatu nikapata watoto 12 tena. Kwa hiyo nina kama idadi ya sungura 23 hivi, vifaranga 23 hivi. Na kama 23 vifaranga ukiweka na wazazi na sungura 25. Ukiwa unaanza ufugaji wa sungura unauziwa jike mmoja, ambaye jike mmoja utamnunua kwa shilingi 440,000, ambayo 40,000 ni kwa ajili ya bima na 400,000 ni bei ya jike. Na dume unapewa bure, ila unamlipia bima 40,000. Kwa hiyo inakuwa 480,000. Kwa hiyo mimi nilipewa sungura tu wawili na nikazalisha, ndo naona sungura nilionao sasa hivi. Unavyomuona huyu ana miezi 3. Ni wazito sana kabisa. Hapa ni mkojo, nina dumu moja na kinyesi pia.
Hapa hata nikionekana sawa. Hata mzigo. Basi karibu bwana.
Sasa na sungura wangu hapa.
Aisee, hongera sana bwana.
Hawa washakojoa hadi kukojoa.
Aisee, una sungura wazuri kweli bwana, umejitahidi sana.
Hawa wanakojoaga hawa. Mimi najitahidi kulisha.
Aisee. Karibu sana bwana. Ngoja tukupokee.
Asante.
Unamwona? Huyu ana kilo 4. 4. Na huyu mwingine sasa. Tukiwaambia wafugaji wanakuwa wana nini? Wao wanalisha vyakula vizuri. Wao wamekufuatilia, naona unafuga vizuri na unawalisha chakula kizuri kwa
Na najitahidi kufuatilia kwenye channel yenu ya YouTube. Jitahidi sana.
huyu naye ana kilo 4.
Hapo wote walikuwa wanalingana.
Huyu ana kilo 4. Haya, kwa hiyo jumla hapo sungura huyu mwenyewe ana kilo 3, ana kilo 3.5.
Kilo 3.5.
Huyu ana kilo 3.5.
Ndio.
3 na nusu.
Wako sungura 7.
Wako sungura 7.
Kwa hiyo watatu kilo 2.5, mwingine kilo 4.
Sawa, kwa hiyo okay, lakini nilitaka nikushauri hapa kwamba
Ndio.
wanavyokumaliza, wanavyokuwa wamezaliwa wale, ukianza kuwatenga kuwaweka kwenye banda, tunashauri huo na waweke wachache wachache ndio wataweza kula kufanyaje, Kushiba.
Ndio.
Ndio maana unaona hili swala kilo wanafanyaje, wanatofautiana kwa sababu ya ulaji wake, kwa sababu kuna wengine mabaunsa hao wanawapiga kumbo.
Wanatofautiana. Ah, okay, ni kweli.
Sawa?
Na kweli nimewachanganya sehemu moja.
Ehe. Kwa hiyo kitu unachotakiwa ukifanye hapa ni kwamba wewe unawatenga wachache wachache na uweze kuwapa chakula ndio kitawatosha. Maana unakuta mwingine ameweka wale sungura sehemu moja ni wengi. Sasa wakisha kuwa ni wengi, ina maana akichukua kamzigo fulani akaweka mle, anaona kama mzigo mkubwa. Lakini kumbe sungura ni wengi. Kwa hiyo wanaanza kupushiana hapa, wanaoshiba ni wachache.
Wachache.
Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunashauri kwamba una uwezo kuwa unawatenga wachache wachache ili uweze kuwalisha chakula na kushiba. Na kama hawa tumeshasema hawa ni wanyama.
Mm.
Sawa? Hawa wanaenda kuchinja. Na maana hawa mavuno yako, na maana unawalisha tu, yani wewe ni kuwalisha tu wasikose chakula hata siku moja.
Moja.
Basi hongera sana bwana.
Asante.
Ya kinyesi nafikiri nacho tungepima kabisa.
Kinyesi.
Ya cha kwanza kinyesi. Kinyesi hapa kweli umefanya vizuri kwa sababu lazima kipetwe. Hakina uchafu kama kahawa.
Ah, nilikuwa nafuatilia.
Na hiki tunakitengeneza. Ehe, sawa kabisa. Kwa sababu na sisi tunavyokuja kwenda kufanya kazi yake ya hiki kinyesi, basi tunakuwa hatuna kazi kubwa. Alafu unakuwa hujaweka yale matakataka.
Mm.
Umefanya vizuri.
Ni kweli.
Sasa ngoja tuende tukapime sasa. Mzani.
Umsaidie.
Mbona unaonekana mnene alafu na nguvu?
Achie, achie. Sasa bwana wewe umepata kilo 12.
Ah, kumbe kinyesi hakina kilo.
Sasa kimeshakauka.
Aya.
Hiyo ni kilo 12. Sawa?
Ndio, ndio.
Ya, kama kabla tuja kawaida yetu sisi, kabla hujapima lazima kwanza umpe elimu ya kipimo jinsi kinavyopima. Kwa mfano hicho kipimo chetu kinapima kuanzia 70 mpaka 60. Sawa?
Ndio, ndio.
70 au 60 mpaka 70 inakuwa ni grade A. Sawa?
Ambayo
Hiyo ni shilingi 10,000. Kutoka 40 mpaka 50, sawa? Au 50 mpaka 40 unapata grade B.
mm.
Hiyo ni shilingi 5,000. Unatoka 20 mpaka 30, sawa?
Ndio.
Hapa unapata grade C. Sawa, ambayo ni shilingi 2,000. Alafu kutoka 10 mpaka 10 mpaka 19 hapa kwenye 20, sawa?
Ndio.
Hii inakuwa ni grade D ambayo ni shilingi 1,000.
Ndio. Moja.
Na kutoka hapa kwenye 1 mpaka 9, hii inakuwa ni grade E ambayo ni shilingi 500.
500.
Kwa hiyo sasa wewe tutaangalia, kwa sababu kuna siku nimekuja kwenye mabanda yako nikakuelezea kwamba huo unafanya usafi. Lile bati usipofanya usafi, ule takataka nimeshakwambia, nimekwambia nafaka, nikakwambia udongo, nikakwambia ufungaji wa dumu, nikakwambia uvunaji au wa muda masaa mangapi. Kwa hiyo leo ndo tutapata jibu. Hiki ndo msema kweli. Sawa? Ehe. Kwa hiyo sasa hapa, samahani nishikie hapa, ngoja niweke tuone majibu sasa ya mkojo wetu.
Ya jinamizi. Mm.
Kwa mfano kama mimi hapa utaalamu wangu ninavyoangalia huu mkojo, kuna vitu nimeviona hapa juu, inaonekana kuna sungura wako siku moja ushampa na pumba.
Mm, kweli kweli.
Sasa hii ikishaonekana pumba kama hii, pumba inaenda kuchakata ule mkojo, ina maana unashindwa kupata vile vitamini ambavyo vinahitajika. Sawa? Hebu nipe kipimo sasa. Hiki kipimo chetu tutakizamisha hapa. Sawa? Hebu watoe pale. Sasa kipimo chetu tumesema ni kuanzia 1 mpaka 9. Hiyo inakuwa ni grade Sasa hiki kinaonekana moja inaanzia hapa 0 1 inaenda mpaka hapa 9. Sasa tunavyofanya hivi tukaona kwamba sifuri inayobaki inaonekana juu, ina maana kimeanzia kwenye moja, si ndio hivyo?
Mm.
Kwa hiyo we grade utakayokuwa umepata utakuwa umepata grade E, ile ambayo tumesema ya mwisho, sawa? Kwa hiyo unaona kwamba yale manufaa niliyokuja pale nyumbani kwako na kukuelezea kuhusu nini? Kuhusu usafi wa banda, kuhusu zile nafaka ambayo ina ya pumba, sawa? Unaona kwamba hii ndio iliyosababisha kitu kikubwa cha namna hiyo. Halafu na tulivyokuwa tunafungua ili dumu halikutoa ile gesi, yani nitakuwa likifungua unaona linafanyaje? Yani inaonekana kwamba linakuwa na kama gesi fulani hivi. Huu mkojo ni kama petroli. Sawa? Kwa hiyo bwana, hapa umepata tuseme kwenye dumu hili zima utakuwa umepata shilingi 10,000, maana ni 500 500 mara 20 umepata 10,000. Sawa? Haya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nikawa nategemea 200,000 hapo.
Ulikuwa unategemea ni kweli 200,000, lakini sasa wewe nilivyokuja pale nyumbani kwako, ina maana yeye mashati, ngoja tuangalie ule mkojo labda utakao uleta huo mwingine ambao wakati nikuja nikakuta umekosea nikakupa elimu.
Nyingine.
Na nafikiri ile dumu likija lilete na lenyewe tutaangalia.
Okay. Talipima. Habari za sasa hivi mkuu?
Salama, karibu. Habari za siku.
Asante sana. Salama salama.
Haya ndio tayari.
Ehe. Umejua kufuga sasa hivi?
Naam.
Alikuwa na sungura ngapi?
Amekuwa na sungura 7, amepata kilo 22.
Kilo 22, sio mbaya sana.
Alafu mkojo kidogo ndo amefeli kidogo kwa sababu amepata grade E ambayo lita moja ni shilingi 500, ambayo alikuwa na lita 20 ni shilingi 10,000.
Mm. Mm.
Alafu kinyesi amepata kilo 12 ambayo ni shilingi 4,200.
Mm. Umempa elimu kuhusu namna wanavyokinga mkojo?
Ndio nimempa elimu, pia nimempa elimu kwenye sehemu kwa sababu ni mteja ambaye nishawahi kumtembelea, nilikuwa nishamuelekeza nikamwambia sasa hii ni ndio effect iliyotokea, lakini sasa nikamwambia tunasubiria lile dumu lingine ambalo nilifika pale nikakuta amekosea, nikamkosoa ili kwamba akileta tena basi tutaangalia.
Mm. Mm. Tuone wote.
Of course tunatarajia kupata mabadiliko ya hiyo grade.
Basi vizuri sana. Hapa sio mbaya kwa sababu kama una kilo 7, una sungura 7 afu una kilo 22, manake uko kwenye average ya kilo 3, sio mbaya.
Ndio.
Sisi tunataka ulishe sungura aende mpaka kilo 8. Ukimlisha vizuri sana kwa kutumia chakula ambacho kinapatikana hapa ambacho ni cha pellet, ambayo ni master feed tunasema, ukimpa sungura atakuwa na uzito mzuri.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini zingatie kwamba sungura awe na chakula muda wote. Ili sungura afanye vizuri ni lazima awe na chakula muda wote. Hapa atazaa watoto wengi, lakini pia atapata kilo za kutosha.
Ni kweli.
Sasa sisi una account CRDB?
Ndio, ndio nayo, of course nayo.
Basi kama una account CRDB sisi tutakuandikia open check. Kwa hiyo nilikuwa naomba na niandikie majina yako hapa vizuri. Leo tarehe 20 na ngapi?
Tano.
25 leo 26?
Tano leo.
Leo tarehe 25. 234,000.
Sasa utaenda na kitambulisho kama dereva au chakula au cha taifa ambacho kina haya majina.
Ndio. Ndio.
Utaenda benki, nimekupa open check. Kwa utaenda benki watakupatia pesa zako.
Okay.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Ashu.